Majamaa pia wanakufuata?
Ah, yani wako mashoga wa Mombasa wako. Ama nimetumia Swahili kibaya?
Wanakuambia nini? Iko sawa.
Anakwambia mimi yani najisikia wewe unikunje. Unaona?
Hello, you are watching VEUSHLY TV Media na leo niko na msanii tajika hapa. I'm very sure mshamuona, mnamtambua kivyovyote vile. So nitakuwa napiga story na yeye and kindly keep watching msikize. Habari yako?
Fresh vipi?
Poa, ukoaje TIMATSI?
Mimi niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu ana bless. Yeah, niko fresh.
Mziki unakupeleka aje?
Mziki unanipeleka vizuri kwa sababu si unaelewa deki au sio? Ya, nivo twang'ang'ana
Mashows kadhaa?
yako lakini kwa mabano.
Hataki kuyasema.
Yeah.
Hebu watu wakutambue jina lako rasmi ama jina yenye watu wanakujulia nayo.
Okay. Mi najulikana kama Paul Kahindi Mranja. Ya, ni mzaliwa wa Watamu but nakaa Shanzu. Ya, stage name TIMATSI kama kawaida, lakini kuna majina mengi ambao watu wengine wananiita kupitia ngoma zangu. Wengi sana wananiita Staki Mbwakini, Ngeza Tupa, I mean hiyo, lakini jina langu original naitwa Paul. Yep.
So TIMATSI yako. Ai, nasema TIMATSI, najua kama TIMATSI.
Yeah, so TIMATSI ni jina ambao nilipewa na marehemu nyanyangu mzaa baba. Cause mimi ni mtundu sana, unaona? I mean nilikuwa nikitoka shule pale nyumbani kuna mti fulani nakuja, yani nikifika nyumbani lazima nipande ule mti. Sasa unajua Kimijikenda TIMATSI, yani shuka chini. Yeah, so hilo jina ndo hapo ndo liliingia.
Oh.
Yeah, kutimatsi be mzukulu wangu ndaenda maranga we. So hiyo kitu ndo ili hilo jina likashika hapo mtaani nini.
Likashika.
So nilivyofika studio producer, kwa sababu tumetoka sote huko mtaani ananijua. Akasema sasa hii wewe uko na nickname ambayo imeshika, kwa nini utumie majina mengine?
Majina mengine.
Shika hili. Yeah.
Wewe mwenyewe pengine ulikuwa na idea ya kutumia jina gani hiyo time?
Yeah, mimi nilikuwa naitwa OT. OT hapo.
Oh.
Yeah, so akasema haikai bro, cause hili jina na mimi bro, sis eti bro.
Bro. Nakukalia bro.
Yeah. So mimi Watamu popote pale, yani hilo jina lilishika Watamu nzima mpaka Malindi, unaona. So nikaona yenyewe producer amesema hivi, kwa nini situmie hilo jina, ndo nikalivaa sasa. Yeah, nikalikubali.
Ukalikubali kama jina lako.
Yeah.
Watu wamekujua kila mtu kama wewe msanii, msanii mkuu sana.
Msanii pia vile vile nafanya comedian nipo, lakini nimebase sana kwa usanii.
Na usanii, unataka kujibrand kama msanii.
Yeah.
Maybe watu wajue safari yako ya mziki ilikuwaje mpaka kuingia kwa music, story kama hiyo.
Ya, kuna babu yangu amekuwa marehemu huyo wa Kimijikenda, anaimba balaa, yani anaimba. Kuna tune inaitwa Kunija kwetu, huyo ananiza sana, niza hata kavikala kabisa, yani huyo ananiza, yani kuaminisha sauti yake inapanda kushuka, yuko na tune zote hata za wanyama ziko ndani.
Oh.
So nikabidi yeye ndo alifanya mpaka mi nikaimba, anaitwa Katumbwa. I mean Wamijikenda hilo jina wanalijua sana, msanii tajika.
Alikuinspire ama wewe mwenyewe uliona like ako na hiyo talent ya kuimba ukasema pia mimi naweza kuwa musician?
Yeye ni msanii tajika, unaona. So nilivyokuwa naanza, I mean akawa ananichukua, unaona, ananichukua akienda kama show zile za Kimijikenda, ananifunza yeye kupiga ile ngoma, mara fanya hivi, akaja akaniketisha mpaka kuimba.
Unaenda na yeye.
Unapiga ile kikwetu unaimba, lakini kama sivyo anakwambia a hujafikia, fanya hivi mpaka mwisho. Alinipatia mkono, by the way amepita, lakini alinipatia mkono akasema, waweza kufanya music. Yeah.
Hapo ilikuwa kama lini hivi?
2017 huko.
2017. Hapo ndo ulianza
Yep. Mi nilianza 2019 ile rasmi.
rasmi.
Yeah.
Na nyimbo yako ya kwanza ilikuwa gani?
Inaitwa Ananesa. Yeah, hiyo ngoma nilifanya video way back hiyo 2019 Ananesa, nikaja nikafanya ngoma kadhaa, lakini ngoma ambayo ilinitambulisha kwa jamii Ningeza Tupa, mi nilifanya nikiwa Mombasa, Shanzu, ikatrend sana. Okay, nikafanya ngoma nyingine pia hiyo nayo ikafanya vizuri, naitwa Staki Umbwakini mpaka leo, yani hilo jina. So kuna mpya inaitwa Kavidi Mikika, yani watu kuoana family haiwezekani.
Haiwezekani.
Yes, Kavidi Mikika. So ni ngoma ambazo zinaenda za kikwetu.
Yeah, za Kiswahili nilifanya kadhaa, lakini hizo za kihome ndo zilinitambulisha kwa jamii. Yeah.
Mbona umeconcentrate na hizo za kikwenu?
Kwa sababu najua waweza, mfano tu, waweza kuzaliwa Mombasa na ukafia Jamaica ama Italy kwa sababu ya kutafuta. Na pale kama unaimba, huwa unaimba lakini hujui ngoma gani ambayo itakutoa. Waweza imba ngoma 50, 51 ndio ikakutoa. Unaona? So ile ngoma kule ambao, kwa sababu Ngeza Tupa ndio ngoma ambayo ilienda sana mjini na ilipendwa sana, imefanya vizuri TikTok, mtaani, mpaka jina nikapewa kwa kupitia ile ngoma. Basi nikasema huku huku home ndio kwenye riziki yangu. Yeah.
Maybe msee anasikia ngeza tupa, ngeza tupa inamaanisha nini ama iko na mada gani?
Ongeza tena. Ongeza ile ni mambo na pare tu, lakini kule kikwetu najua mnazi unapendwa sana Coast.
Oh.
Kule kwetu kuna ile leta tena, ongeza tena, wacha alete tena, so ongeza tena hiyo, ongeza tupa. I mean ongeza tena.
Nini ilikufanya like ulete hiyo idea?
Chupa ni chupa tu. Idea tulikuwa studio tuna vibe hivyo, so nikawa naongea na mtu na simu, nikajifanya mlevi. Sasa nilivyomaliza ile beat ilikuwa yapiga pale, nilivyomaliza akasema, hiyo ngoma ulirekodi nitupie kwa WhatsApp. Nikamwambia bado, hata nafanya kujifanyisha. Akasema bro, hiyo ni hit, ukirekodi hiyo ngoma inaenda mjini. Sasa hata mwisho wa siku alinisaidia pesa video huyo jamaa. Akasema chukua hii pesa video, fanya hii ngoma, yani kama kunisukuma. Nilivyofanya ngoma ikatrend kweli, na ile ngoma ilitrend kwa siku 3. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ikatrend ile ngoma.
Eh.
Yeah.
Iko na views kama ngapi hivi YouTube?
Time na hii iko 30.
30K.
Yeah.
Hiyo ni video ama audio?
Na video, because nilitoa na video. Yeah.
Oh, basi hiyo imesonga sana.
Yeah. Sana.
Na tukaona umefanya collab pale na Susumila.
Yeah, so baada ya kutoka ile ngoma nikakaa, I mean J Crack ambao ni producer Susumila na ni manager, yeye ndo because tunaongea sana. Akaniambia, bro, basi hii ni bonge la hit wewe. Ndo nikamwambia, sasa unaonaje nikafanya na msanii wako? Akasema, bro, yeye mwenyewe alikuwa anakubali. Yaani hii ngoma wewe, hata mimi nilikuwa naongea lakini nakuja huko. Yeye mwenyewe yani alikubali hii ngoma. Ndo tukapanga tukafanya. Yaani mimi mwenyewe nilifanya, niliona kama miujiza tu ikatokea hivyo hivyo ya.
Maybe before that ulikuwa unamjua ama mlikuwa mnaongea ama mmeongea tu after hiyo song?
Susumila ni legend, kakangu mkubwa ambaye amenitangulia kwa nini, kwa music.
Music.
So mi nilikuwa namjua na nilikuwa mara nyingine naenda studio namkuta pale, twapiga mapicha, twaongea, lakini yeye alikuwa hajui kwamba mi naimba, anajua tu huu ni brother wa mtaani, unaona.
Oh. Ah.
So alivyoambiwa basi Ngeza Tupa ni yule, ndo akasema kwa nini tusimsupport? I mean support kwa kubwa, kwa sababu time na hii sipigi show eti niimbe peke yangu kama hapo zamani, no. Nikianza tune ya kwanza Ngeza Tupa, watu wanaongea, wanaendeleza akapela mpaka mwisho, cause wanaijua yeah.
Haukuona ugumu wowote maybe kurecord nyimbo na yeye ama mkurecord place moja?
I mean hata verse yake tulisaidiana sana. Hakuwa, yani hata yeye mwenyewe alishangaa mbona hana nini huyu. Yani I mean ile akili ya kusema na rekodi na msanii mkubwa ilikuwa hakuna. Nilikuwa na rekodi tu na brother, yeah.
Mkawa tu comfortable. Ilikuwa dream yako maybe kufanya collab na yeye ama ilikuja tu?
Yeah, nilitamani kwa sababu msanii Susumila si msanii mdogo, ni msanii ambaye amefanya ngoma nyingi, hit nyingi, so hiyo dream ilikuwa ipo, lakini sasa ilikuwa sitarajii kama kwa Ngeza Tupa ndo tutaweza kutupa mate kwenye ngoma moja ya.
Oh. Tutarajie nyimbo ingine na yeye.
Ziko hata I mean juzi nilikuwa kwa Jay, kuna ngoma ya wasanii wengi, ziko nyingi sana. Yeah, I mean yeye mwenyewe ashanikubali, ashaniamini. Ziko, si yeye peke yake, wasanii wakubwa wote yani tutafanya, yeah.
Na Susumila pia ni msanii mkubwa kama venye pia umesema, na inasemekana kwamba ukifanya collab na Susumila like unashuka chini.
Ngoja nikwambie, unajua believe. I mean ukilala ukijua kesho mimi sitapata pesa, upati kweli.
Hiyo believe, lakini mimi najua kama Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kama Mungu, na Mungu ndo anatoa, yeye ndo anachukua. Unaona? So Mungu akisema utashuka, utashuka. Wale wasanii wote wa Coast ambao wamefanya na yeye wakashuka, walikuwa na hiyo believe ndo wameshuka. Unaona? Lakini wewe ukisema mimi kesho nitapiga hizi hatua, unapiga. Kwa sababu unajua before ufanye kitu lazima kule unaangalia mbele pia. Nafanya hapa na kule. Unaona?
So hujai kuwa na wasiwasi yoyote?
Mimi sina wasiwasi, na hata kuna ngoma twafanya, yani kuna ngoma karibu 4 twafanya kwa J, mimi kolabo zangu, kolabo zake. Unaona, na mimi sina wasiwasi.
So wenye wanashuku hivyo ni hao wenyewe hawana trust.
Wale ambao wanashuka ni wale wenyewe. Mtu unakuwa kwa game, unawekwa na mabebi mama wewe mpaka umoshe nguo ndo ende studio, nataka hutashuka wewe. Utashuka. Akisema leo hakuna kwenda studio huendi. Tena unataka upande, utapanda vipi? Mimi sioni. Huwezi shuka. Yeah.
Mfano msanii?
Wako, mimi si, kwa hata wewe mwenyewe unawajua. Wako wengi sana wamewekwa.
Si lazima tuwataje.
Wako.
Na pia Susumila tumeona like ametajwa sana sahii, alisema anaachana na music, na wewe tumeona umefanya collab na yeye tu juzi. Tuna expect mambo mingi kutoka kwake na amesema anaacha music. Maybe maoni yako ni gani kuhusu hiyo?
Okay, mimi hata leo akaacha, lazima yeye yani kivyake yeye amefaidika. Yeye tangu 27, I mean ni hivyo siasa duni mpaka leo. Sasa wewe unataka endelee aimbe nani tena? So yeye mwenyewe anajua chenye anafanya. Yeah. Mi yeye akiacha tena ndugu zake tupo, au sio? Amekuwa legend. So ataendelea sawa, mtamcheza. Akisema naacha hata leo ni sawa, kwa sababu yeye chenye alikuwa anataka amepata kwenye game na maisha yake, so ndo hivyo.
Kwa sawa na yeye aache.
Yeah.
Na mbali na hiyo pia tumeona like uko pale TikTok unafanya comedies na story mob sana pale TikTok. Maybe nini ilikuinspire kuanza TikTok?
Okay, unajua wengine, mimi nakumbuka siku ya kwanza naingia TikTok, ndo siku nilikuwa natoa ngoma yangu Ongeza Tupa. Na kuna rafiki yangu ama kuna ndugu yangu ambaye yeye alikuwa tayari ametrend, anaitwa Zakunona. Yule jamaa nilimfuata, kumfuata kumpigia simu kwamba bro, mimi leo naachia ngoma, alicheka yeye mwanzo. Alafu akasema, we lete nisikize, kama iko poa tutaishi naye. I mean yeye ndo amefanya mpaka ikatrend, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ana trend, anapendwa na mpaka leo, unaona? So nilivyoingia TikTok nikamfuata yule bro Zakunona na I mean hakukunja, hakuwa na roho ya korosho yani. I mean alikubali akaifanyia challenge na ngoma ikaenda mjini.
Alikubali.
Alafu kitu chengine kuhusu hizi comedy, mimi unajua mziki unahitaji pesa nyingi. Leo hii ukiniweka town pale, mwenye hajui naimba atanijua sura yangu, ananiona TikTok kwa comedy. So niwe mjanja ya kujitafuta, ujue mimi nataka nini kwenye huu mziki ama kwenye hii sanaa. Unaona? Lakini ukisema okay, mwenye ambaye anatoboa ni wale ambao maybe yuko na pesa nyingi tayari, kwa sababu mziki pia unahitaji pesa nyingi utoboe, unahitaji pesa, sikwambie mtu, ni pesa. Lakini ukiwa mjanja, hauna pesa, lazima uwe mjanja kutumia kwa vipi mimi nitafika vipi pale na sina pesa. Sasa njia nyingine hizi za TikTok zinapita. Unaona? Huyu anachekesha lakini ni msanii, amenijua hakunijua.
So malengo yako kwanza ilikuwa ni kupush music.
Yeah.
Na ikakuja pia ukaanza comedies pale.
Yeah, kwa sababu nilijua hapa kwa music kunahitaji pesa nyingi, lakini nikifanya na comedy nitaenda na naenda. Mimi nimeshinda mpaka yule ambaye anaimba tu bila vile venye nafanya, kwa sababu leo hii uniweke na msanii yoyote aloshika alofanya nini, lakini ukiniweka hivi mahali mimi huu ningeza top, kumbe huyu ndo mtu fulani, kwa sababu sauti yake ameimba, unaona. Lakini mimi najulikana tayari kwa sababu ya vituko vyangu na music yangu. So kama hunijui kwa mziki, utanijua kupitia hii njia ya pili hii ya vituko, yeah.
Na maybe imekufaidisha nini TikTok?
Mimi nashukuru TikTok tangu ni mimi, angalia, mimi naweza kusema nalala TikTok, navaa TikTok, nakula TikTok. Unaona? Kwa sababu wewe nikifanya matangazo sio bure. Naenda kwa maduka ya watu wananiita na nafanya matangazo ya biashara yake, nakula mpunga wangu narudi, sina shida. Yeah, sijaiba.
Sasa imekubenefit sana.
Wallahi Mwenyezi Mungu nitakuwa nakosea nikisema eti sijapiga hatua. Hata Mwenyezi Mungu pale alipo anajua.
So naweza mengine tu wanajua.
Na pia pale TikTok tunaona ukifanya hizo comedies, niliona comments watu wakisema unafanya vitu zenye wanawake wanafaa kufanya, wewe ndio unafanya. Unajua kuna challenges ni different za kufanya pale TikTok.
Ya, unajua, ngoja nikwambie, mwanamke ni binadamu, si ndio? Ni binadamu tofauti tu maumbile. Sasa ukisema mwanamke ndo anafaa kufanya, umemaanisha mwanamke si binadamu, si ndio? 'Cause mi ni binadamu, mwanamke ni binadamu.
Mafans hao.
Chenye anafanya. So hivyo sasa wasanii huwa wanakosea wakisikiza mafans. Kwa sababu mi naweza tembea uchi kama na lengo. Siwezi tembea uchi kama sina lengo. Hata ukiniona leo nafanya kile, jua kuna kitu nataka ama na aim. Yeah.
Ushaipatana na hiyo comment maybe mtu anakuambia una hizi vitu zinafanywa na wanawake?
Hata wengine hunitukana, lakini nachukulia mambo ya kawaida kwa sababu si kila mmoja eti atakupenda hapa duniani. Kwani hata huyo Yesu alikuwa anawaponya tena walimuua. Ndo hivyo.
So hau feel vibaya mtu akikwambia nini?
Si feel poa, mwanzo huwa nacheka sana tena. Yeah.
So
Hata nakumbuka mara ya kwanza kuanza zile mambo na hizo comedy, kuna rafiki yangu mkubwa sana leo ananisupport, lakini hapo aliniambia kabisa, "Ah bro, achana na hizi vitu, wewe unaimba vizuri wewe." Lakini nikamwambia, "Bro, wewe wako mdomo, mimi yangu ni malengo yangu. Wewe unafanya kuniambia poa na like view, umenipatia nini? Lakini mimi najua kesho ama kesho kutwa nitafanya nini ama nitakula nini, unaona?" So nafanya vile niki-aim kitu. Yeah.
Na kuna kwanga pia na comments different pale TikTok, mtu anaweza kupongeza na mtu anaweza kukejeli pia kwa kitu yenye unafanya. Maybe kuna mtu ashai kufeel like kitu yenye unafanya like si valuable ama si relevant kwa society hadi ukafeel ku give up pengine.
Mimi siwezi ku give up. Ningekuwa ni ku give up, ninge give up kitambo sana. Kitambo, lakini mimi hapo ambapo nimefika mimi, siwezi give up. Nikikosa leo najua kesho nitapata. Siwezi give up, yeah.
Kuna dem pale TikTok ashai kuapproach akutaka maybe kimapenzi?
Mimi hata naweza kuwaonyesha demu yangu imejaa wengi. Siwezi ficha, niwafiche nini wengi, lakini kwenye moyo wangu najua malengo yangu ni nini.
Hebu tuambie comment moja yenye msee ashai kuambia, like ashai kuDM akakwambia hivi ukajua huyu msee like
Msee, I mean jamaa ama demu.
kwa nini both? Majamaa pia wanakufuata?
Yani, wako mashoga wa Mombasa wako. Ama nimetumia Swahili kibaya?
Wanakuambia nini? Iko sawa.
Anakwambia mimi yani najisikia wewe unikunje. Unaona? Na venye huu mwili wako ni mdogo. Ndio wako. Sasa nifiche nini? Lakini najua.
Ni watu wenye unawajua ama ni wajui?
Siwajui. Yeah.
Na unawajibu nini?
Mimi nacheka tu na si comment, ninacheka tu napita.
Na wanakaa wako serious ama ni mchezo tu?
Wako serious, wako serious, si wako, si wako.
Na wasichana?
Ama wewe hujui kwamba mashoga Mombasa wako?
Wako, lakini kuna mtu maybe anaweza ku DM mtu akwambie hivyo ndio ile aone kama TIMATSI ata reply ama ata reply.
Sasa ndio mimi nakwambia wako. Unaona, wewe jua wako na wanafanya hivyo vitu.
Na dem ashai ku DM akakwambia nini?
Unaona? Demu wako wengi wako, lakini sasa mimi comment sijibu. Najibu chenye napenda. Unaona, nikimpenda najibu, lakini kama sipendi na pia naangalia najibu wapi.
Na unajua maybe huyo msee anaweza kuwa genuine kweli anakupenda ama anakufuata juu yeye ni msanii, anataka pia kajina.
Ni hivyo sasa, hivyo sasa demu anaweza kukufuata kwa sababu maybe anajua huyu anafanya kitu, lakini ujue demu ndo mtu wa kwanza kukiua hicho kitu ambacho amekipenda.
Mbona?
Ndia, we jua tu, mengine unajua.
Unaongea from heartbreak,
Yeah, kwa sababu mimi huwa nikiongea naongea the truth. You know, sinaga mambo na kuficha wala nini. Yani mimi naongea, ndio maanake na jina lingine wananiita Mr. Open. Unaona, ng'aa kikwetu, Kigiriama ni ng'aa. Yani mimi napenda kuwa open, the real boy, you know? Yani mimi napenda, yani naongea kile kitu ambacho kinakuwa na mimi nafanyiwa. Yani hivyo. Yeah.
We. Hivyo ndo like napenda kukua tu hivyo.
Yeah, kwa sababu unajua siku zote ukiwa mtu wa ukweli hata bless zinakuja, lakini ukiwa mtu wa kukunja, kuficha nini, bless haziji, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo manake unaona kwenye family aweza kuwa yule mdogo kabisa ama wa katikati ndo akawa na pesa, yule mkubwa kuanza ile family akawa maskini. Kwa sababu gani? Inategemea na roho ya mtu pia.
Yeah.
Kuna shida zozote maybe unapitia kama msanii pale TikTok ama in general wewe kama msanii?
Shida ziko, shida ziko. Swala ya Kenya hii ya Ruto. Shida ziko. Hakuna pesa. Hakuna pesa. Ingekuwa hii nini hii Kenya basi ni bibi, alafu huyo mwenye anayeongoza ni jamaa, angemwambia nimechoka. Unaona?
Tuachane.
Yani tuachane. Wewe mwenyewe unajua.
Lakini sasa haiwezekani.
Lakini sasa haiwezekani, na ndo hivyo, yeye mwenyewe anajua chenye ametufikisha mahali kwa kuwa yani hata ningetamani wanipigie mimi hizo kura wanipatie niwaongoze.
Uko sure utafanya vitu zenye tunataka ama utajibrand kama msanii hapo?
Mimi ni kama msanii, najibrand kama msanii. Najibrand ukija kwa comedy na nikijua kuna mtonyo hapa nakuja. Kwa sababu mi najua maisha yangu ni pesa mtu.
Na tukiona hapo kwa comedy pia tuliona kuna some videos, a lot of videos ulikuwa unafanya na Ruby Kache pale ambao pia ni comedians, Queen of Mijikenda TikTokers hapo. Ulikuwa unafanya na yeye vizuri na some videos pia hadi aka-announce kwa media interview kwamba mna date. Na pia sisi tunajua Magwaya wana date na Ruby Kache.
Sasa hizo issue za Mabwaya na Ruby Kache zinakuja vipi hapa bwana? Unajua, ngoja nikwambie, umeniita hapa au sio? Na mara ya kwanza umeniambia kwamba tutaka tukuhoji sijui nini na nini. So mambo yao hao ni hao, sio mimi bwana, au sio?
So unamtaka kama like mna date ama hamdate?
Mimi angalia, mimi ngoja nikwambie, wewe kama ni maswali niulize mimi kama mimi, mambo mengine ya kuniuliza Mabwaya, Mabwaya ndo nani?
So umekasirika juu ya Mabwaya ama?
Mimi angalia, siwezi endelea na interview yako bwana. Interview gani wewe?
Ai.
Muulize kama Mabwaya kama nani? Mimi siwajui wenye unaulizia nani. Mabwaya ndo nani sasa?
So umejam.
Mimi angalia, yaishe interview imeisha hiyo. Interview imeisha.
Tuseme like hiyo Ruby Kache like mna date kweli ama hamdate?
Imeisha hiyo. Imeisha. Kwani wewe unajua nini?
Mimi sijui anything ndo maana confirm.
Sawa basi imeisha.
Okay, kama mnavyoona wakuu, hivyo ndio imetukia. So thank you so much for watching this video, na pia let me know in the comment section on what you think about this interview. Let's meet next time. Bye.